Kitabu cha Ezekieli mlango 21 na mstari wa 21. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huku, akaziuliza terafi, akatazama maini. Kuna watu ambao katika familia zao wakianza kufariki ama wakiwa na shida katika viungo vyao, unapata kwamba kuna shida inajirudia rudia sana. Wengine huwa wakianza kufariki wanafariki kwa sababu ya shida ya kifua kikuu. Wengine wanafariki kwa sababu ya kansa, wengine wanafariki kwa sababu ya shida ya maini. Unapata kwamba familia fulani wanakunywa pombe wanakufa kwa sababu ya shida ya maini. Shida sio maini, shida sio pombe. Nataka nikueleze chanzo cha shida yako, nisikize kwa makini kwa sababu Mungu amenipa hii habari ili nikupashe. Biblia inasema kwamba mfalme wa Babeli akasimama katika njia panda, katika makutano ya njia. Katika makutano ya njia ni mahali ambapo watu wengi wanapita. Kuna junction mahali pale, watu wengi wanapita pale. Kwa hivyo huyu mfalme akaona kwamba kuna familia anataka atoe kafara. Kuna familia ambayo anataka awafanyie vibaya, lakini anaweza akawapata ama anaweza kupata connection nao katika njia panda, katika makutano ya njia. Na hapo ndipo katika makutano ya njia ndio wachawi wengi wanaenda kuchota mchanga pale, wanaharibia watu maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu mfalme akaenda katika njia panda, Biblia inasema kwamba ili afanye uganga. Akatikisa mishale huku na huku, akaziuliza terafi, akatazama maini. Alipofanya uganga, baadaye akaangalia katika kompyuta za kichawi, akaona hii familia ndio nifanyie kafara, ndio nitoe sandao kutoka kwa hii familia, lazima nitumie maini yao, kwa sababu maini ndio ile sandaka ambayo ilipelekwa kwa shetani, ndio njia ya kuwafikia. Kuna familia ambazo wanauliwa na shida ya maini. Unaona huyu mtu anakunywa pombe, baadaye wanafariki. Shida sio pombe, ni kwa sababu kiungo hiki cha maini kilichukuliwa na shetani akakimiliki, ama shetani anakitumia ili awatoe kafara. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kila familia ambayo inasumbuliwa na shida ambao inafanana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, hizo viungo ambao shetani alimiliki ili kuvitumia kutoa watu kafara, ili kutesa watu, ili kuleta magonjwa katika hao watu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na wakomboa kwa jina la Yesu Kristo. Kila uganga ambao ulifanyika kwenye njia panda, waganga wakaenda pale wakachukua mchanga ili wakamate viungo vyenu, na mnateseka na shida ya kifua kikuu. Wengine wanateseka na kansa, wengine wanakufa kwenye ile familia ama katika ukoo, wanateseka kwa sababu ya shida ya maini. Katika jina la Yesu Kristo na wakomboa na kuwarudishia viungo vyenu na kuviweka huru kutoka kwa mikono ya shetani kwa jina la Yesu Kristo.